Shalom shalom, mpenzi mtazamaji wa HRM TV. Naitwa Bishop Elisha Mahene na kukaribisha kwenye ujumbe tena wa leo wa neno la Bwana, na nitasoma kitabu cha Yeremia sura ya 12 mstari ule wa 5. Biblia inasema namna hii. Yeremia sura ya 12 mstari wa 5. Ikiwa umepiga mbio pamoja na hao waendao kwa miguu, nao wamekuchosha, basi wawezaje kushindana na farasi? Na ujapokuwa katika nchi ya amani usalama, lakini utafanyaje hapo katika kiburi cha Yordani? Haleluya! Nataka niseme na wewe ujumbe huu muhimu sana, unahusu mtu anayetaka kwenda kwenye hatua ya juu bila kufanikiwa kwenye hatua ya chini. Wako watu katika siku za leo ambao wanatamani vitu vikubwa, wanatamani hatua ya juu ya mbele, wanatamani mambo makubwa, lakini yale madogo ambayo Mungu amewapa kwa sasa, fursa walizonazo sasa hizi hawajaweza kuzimasa, hawajaweza kufanya vizuri. Na kwa hiyo neno la Mungu linasema namna hii: ikiwa wewe mbio tu za wanadamu, umekimbia na wanadamu wenzako, umechemsha, umehema kama mbwa aliyechoka, umekwama vibaya mno, wamekuacha mbali wanadamu wenzako, umekimbia nao, lakini mbio zenyewe wamekutoa knockout, yani umebakia nyuma kabisa, umehema vibaya mno. Halafu wewe kesho unakuja kuambia wale watu waandaa mashindano ya farasi, farasi anakimbia na wewe unasema jamani, hao farasi wanaokimbia mimi nataka nishindane nao. Wakati umeshindana na wanadamu leo, halafu umechemsha vibaya mno, umekimbia na wanadamu wengine na imekushinda, halafu nataka eti kupambana na farasi. Farasi anapokuchomoka namna hiyo utawezaje? Kwa hiyo neno la Mungu linakwambia namna hii, kabla hujawaza kwenda kushindana na farasi, lazima kwanza ushindane na watu mpaka uweze, ukimbie na wanadamu wenzako mpaka uwashinde, ufanye mbio za wanadamu mpaka uziweze. Ukishaziweza utastahili sasa kuanza kwenda kuapply kwa hatua ya pili. Wako watu wengi siku za leo unamkuta anajidai kweli, anasema mimi bwana, ngoja tu Mungu anibariki, yaani nikipata pesa mimi nitakuwa mfadhili, mimi nikitajirika nitakuwa nalisha maskini wote, nitatunza mayatima, nitatunza wajane wengi, nitafanya hiki na kile. Anatoa mavitu kibao, kanisa hili nitalisaidia mimi, nitafanya hiki, nitajenga hiki na hiki. Anatoa ahadi nyingi, lakini unamuuliza sasa, wewe kwa sasa hivi unafanya nini kwa ajili ya ufalme wa Bwana? Anakwambia sasa hivi sifanyi chochote kwa sababu sina hela sana. Unajua sasa wanaweza wakafanya kina fulani kwa sababu hao ni matajiri, mzee fulani na mama fulani na baba fulani, hao wana pesa kuliko mimi, wao wafanye mambo ya Mungu sasa hivi. Biblia inasema namna hii, kama hujawa mwaminifu kwa jambo dogo, huwezi kuwa mwaminifu kwa jambo kubwa. Wewe unayesema utafanya mambo makubwa kwa ajili ya Mungu baadaye, lakini sasa hivi hufanyi chochote kile kinachoashiria utakachokifanya baadaye. Kiukweli ni kwamba kwa mujibu wa neno la Bwana, hata ukibarikiwa hutafanya chochote kile. Mungu anapotaka kupima uaminifu wa mtu huwa anaangalia sasa hivi unafanya nini. Mungu anaangalia hata kama unafanya kwa udogo, scale ya udogo, hiyo sio kitu, sio jambo baya. Kama una moyo wa kusaidia yatima, basi angalau uwanunulie penseli basi au daftari, nalo huwezi. Katika mapato yako madogo ulionayo, si unaweza ukanunulia hata kilo ya sukari, si unaweza ukanunulia hata penseli, hata peni tu ya shuleni. Huwezi ukasema mimi nitakuwa nalipa ada, nitakuwa napeleka nalipia ufadhili kusoma nje ya nchi, nitakuwa nafanya hiki na kile kwa ajili ya watu hawa, wakati sasa hivi kwenye mapato yako hayo hayo madogo hujaonyesha dalili yoyote ile ya kufanya kile ambacho unasema utakifanya. Mungu anakuita, anasema kama una nia ya kufanya mambo na una nia yako ni ya kweli, lazima ionyeshe sasa hivi kwenye hatua ya sasa. Hatua ya sasa hivi inafananishwa na mbio za wanadamu wenzako. Yaani unakimbia kwenye mbio za kawaida, watu wenye miguu kama ya kwako, miwili kama wewe, wanatokea kwenye kijiji kama cha kwako au mji kama wa kwako. Wale watu wanakimbia mbio kama za kwako, watu wa kawaida wanaishi maisha kama ya kwako, kama tu katika hali ya kawaida, maisha haya ya kawaida, wenzako wanavyofanya na wewe unafanya, maisha ya wenzako na wewe maisha ndio ya kwako. Mnafanya biashara moja, mnauza sehemu moja, mnafanya shughuli moja. Wenzako pamoja na kwamba wanapata mapato ya kufanana na wao, lakini wanafanya mambo mazuri kuliko wewe. Wewe ukianza kujidai kwamba utafanya vitu vyema kwenye ufalme wa Mungu au kwa wanadamu wengine, ukiwa tajiri, ukweli ni kwamba unakuwa unadanganya, kwa sababu mbio za wanadamu zimekushinda. Wanadamu wenzako ambao unakaa nao kwenye mazingira yale yale, unapata mapato yanafanana na wao, kazi unafanya za kufanana fanana, shughuli za kufanana fanana, lakini wao wanajitahidi kufanya vyema kuliko wewe. Kwa hiyo ukijidai kwamba ukiwa bora, ukipata uchumi mkubwa zaidi, utakuwa mtu mzuri zaidi, Utasaidia ndugu zako, utakumbuka wazazi, utawafanyia iliyo mema, utajengea nyumba nzuri, utawatendea mambo mema, utawavalisha vizuri. Ukweli ni kwamba utakuwa unadanganya. Ikiwa umeshindana na wanadamu na wamekutoa jasho, utawezaje kukimbia mbio za farasi? Ikiwa kwenye nchi ya amani umekaa katika hali ya utulivu, je, kwenye nchi ya machafuko ya mafuriko ya Yordani, mafuriko ya mto Yordani, utawezaje wewe kuwa alive? Utawezaje kushinda? Utawezaje kuishi? Kwenye nchi tu ya tambarare yenyewe, amani yenyewe imekushinda. Sasa je, kwenye nchi ya vurugu, nchi yenye vurugu za Yordani, mafuriko yamejaa kila kona, utawezaje wewe? Unaambiwa na neno la Bwana, fanya mambo ya msingi kuanzia sasa hivi. Ukisema nataka nimtumikie Bwana, niwe mhubiri mkubwa wa Injili, lazima kwanza uonyeshe kwamba unamaanisha unachokisema. Lazima kwanza tukuone uko sokoni, tukuone unatenga masaa yako kadhaa, unawaambia wafanyakazi wenzako habari za Yesu. Unaenda gengeni jioni, unaenda sokoni jioni, unaenda stand jioni, unachapa Injili kwa mdomo hivyo hivyo, unahubiri Injili, unashirikisha watu habari za Yesu. Alafu ukija kuniambia baba askofu na mpango kwa mhubiri wa Injili, nikuuliza unafanyaje sasa hivi kwa habari ya Injili hiyo? Unaambia sasa hivi imeshaanza, huwa naenda jioni pale kijiweni na wachapa Injili wale masela, na wachapa Injili wale watu jamaa wa vijiweni pale. Hapo nakuelewa kwamba wewe unamaanisha. Lakini ukiniambia mimi nitakuwa mhubiri wa Injili na kiu ya kuwa mhubiri wa Injili mkubwa, anakuuliza maombi unahudhuria? Hata kwenye maombi sindagi. Haya, umeshuhudia tu wangapi wiki hii? Ah, sijapata muda wa kusema na mtu yote habari za Yesu. Haya, je, jirani zako unaofanya nao biashara umewambia habari za Yesu? Ah, kwa kweli nilikuwa busy na kula vichwa, ah, sijaweza. Sasa utakuwa unadanganya ukisema una maono ya kuwa mhubiri, hautakuwa ng'o katika jina la Yesu. Haitatokea. Yaani nakwambia mapema, hautakuwa. Lazima dalili zile, wanasema dalili za mvua ni mawingu. Kwa hiyo lazima kwanza uonyeshe dalili za mvua, yaani angalau uonyeshe mawingu yawepo. Fanya vitu fulani vinavyoashiria wewe uko serious na kile ambacho unataka kukiendea. Kama uko serious, kama unasoma basi una mpango kuwa kwenda university, basi angalau usomaji wako uonyeshe kwamba uko serious, unataka kwenda sehemu fulani. Kama unasema unataka kuwa mfanya biashara, kadhalika onyesha mambo fulani ambayo unafanya kwa sasa hivi yanayoashiria unakwenda kule ambako unatakiwa kwenda. Ukisema neno tupu, lakini maneno menyewe hayana dalili za kwamba unakwenda mahali pale hutafika ng'o. Ili ufike, lazima ufanye vitu fulani, uonyeshe uaminifu wako kwenye hatua ya sasa. Umechaguliwa kuwa mshemasi, umechaguliwa kuwa sijui mwenyekiti sijui wa usafi kanisani, au kuwa sijui kiongozi wa kitu fulani kwenye kwaya yako. Onyesha basi bidii, onyesha kwamba uko serious, unaweza ukaaminiwa na Mungu hatua iliyo kubwa zaidi. Mungu anakuangalia kwa sasa hivi umefanya nini, ili kusudi ya kuamini baadaye kwa hatua iliyo kubwa zaidi. Wale waliokuwa waaminifu kuzalisha talanta waliaminiwa kwa talanta nyingi zaidi. Yule alikuwa amezalisha talanta mbili alipata mbili zingine, aliyezalisha tano zingine akapata tano zingine mpya, lakini alikuwa amepewa moja akaizika. Yule mtu alihesabika ni mtu mwovu, akatupwa huko nje kwenye giza. Na Mungu anataka wewe uonyeshe uaminifu wako kwenye hatua ile ulionayo ndogo, kabla hujaanza kujidai kwamba una kiu ya kufanya mambo makubwa. Anza kwanza kudhihirisha kiu yako sasa hivi. Kama unataka kuwa mtu mfadhili baadaye, anza kufanya mfadhili kwenye kiwango cha sasa hivi. Ukisema utakuwa mfadhili wa kazi ya Mungu, basi anza sasa hivi, tuma vocha kwa watumishi wa Bwana. Nikiwa nahubiri namna hii, rusha vocha. Unaona bwana? Wewe utakuwa na dalili za kuwa mfadhili. Ukisidai utakuwa mfadhili wa Injili wakati hata vocha hujarusha kwa mtumishi wa Bwana. Ukianza kama uko serious, turushie vocha. Unaona bwana? Siku nyingine mwekee pasa wako mafuta ya gari. Siku nyingine fanya kitu fulani, halafu unasema mimi nitakuwa mfadhili wa kazi ya Bwana. Tutakujua unamaanisha. Ikiwa umeshindwa mbio za wanadamu, utathubutuje mbio za farasi? Ikiwa umechemsha kwenye mbio za wanadamu, mbio za farasi huwezi kabisa hata kujisajili wala utakubaliwa. Lazima uonyeshe kwamba unastahili na umemudu hatua ya sasa hivi ambayo Mungu amekujalia, ifanye vizuri. Ukifanya vizuri daraja hili, utatunukiwa daraja lililo bora kabisa katika jina la Yesu. Na kuna andiko fulani kwenye Timotheo. Timotheo alikuwa anaambiwa na Paulo, anaambiwa jitahidi kujionyesha umekubalika, mfanyakazi au mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari. Maana yake unapokuwa umeitwa na Bwana au Mungu amekupatia shauku fulani ndani yako, kuna jitihada za kufanya mpaka umaste, ufanye ushinde kwenye daraja lile ambalo upo.
Ukishinda pale, unamwambia Mungu nastahili kupewa daraja jingine. Mungu anapeleka watu viwango vingine baada ya kuwa wameprove, wamethibitisha wameweza kufanya vizuri kwenye ngazi iliyopita. Nawe nataka nikwambie au nikukaribishe leo, anza kufanya vizuri pale pale ulipo. Fanya kwa ubora, fanya kwa ubora. Ubora ule una reflect utakapokuwa baadaye, lakini pia inakujengea tabia njema ambayo uta display baadaye unapokwenda kwenye hatua nyingine kubwa ambayo Mungu anakupeleka. Haleluya. Hutaenda mahali kama hujaweza kufanya kitu kwenye hatua ya sasa hivi. Onyesha uaminifu kwenye hatua ya sasa hivi, Mungu atakuamini kwa hatua iliyo bora zaidi, utang'aa, utakuwa juu katika jina la Yesu. Haleluya. Basi nataka niombe kwa ajili yako. Nataka niombe kwa ajili yako. Mungu akujalie kuchange behavior yako, kubadilisha tabia yako, uanze kuwa mtu ambaye unafanya kitu sasa hivi. Lakini kwenye hatua ya sasa hivi usipuuzie. Biblia imesema nani ameudharau mwanzo mdogo? Mwanzo mdogo unageukaga kuwa mwanzo mkubwa. Siku ya mambo ya mwanzo mdogo mtu asidharau. Mungu, mambo makubwa yote yameanzia kwenye hatua ndogo. Lazima kwanza ukiona mbuyu umeota sehemu, usifikiri ulikuwa mbuyu siku zote. Ulianzaga kama kamche kadogo, kama kimche, kama mchicha hivi. Punje ya haradali ina ndogo kama mchicha, lakini mbegu ya mchicha, lakini inaweza ikipewa nafasi na muda na mazingira mazuri, inakuwa, inastawi, inatokea mti mkubwa. Mambo yote yanaanzaga kwenye hatua ndogo, lakini tegemea ule mwanzo mdogo umetunzwaje. Nataka nikwambie hatua hiyo hiyo ndogo ulionayo, ukimwagilia maji, ukaistawisha, ukaifanyia bidii, ukaonyesha kwamba umemudu, umeiweza vizuri, Mungu atakuamini kwa hatua kubwa zaidi. Nataka nikwambie Mungu akujalie kuwa mwaminifu pale pale ulipo. Weka mkono wako kichwani nami nitaomba kwa ajili yako. Bwana akujalie kuwa mwaminifu, kufanya vizuri kwenye ngazi uliyopo, kwenye cheo ulicho nacho, kwenye nafasi ulionayo, kwenye kazi ulionayo, kwenye huduma ulionayo, kwenye biashara ulionayo, ufanye vizuri sasa. Ukiweza kufanya vizuri sasa, utakwenda kufanya vizuri pia kwenye hatua ya juu. Haleluya. Weka mkono kichwani nami niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, naomba kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu na nisikiliza TV yetu ya Hope Restoration Ministries, na achilia neema juu ya maisha yake. Naomba msaidie kufanya kwa ubora hatua ambayo umemweka kwa wakati huu. Maana umesema aliye mwaminifu kwa jambo dogo ataaminiwa kwenye jambo lilo kubwa, lakini asiye mwaminifu kwa jambo dogo hataweza kuwa mwaminifu kwa jambo kubwa. Mjalie mtazamaji wangu huyu aweze kuwa mwaminifu kwenye hatua ambayo umemweka sasa hivi, afanye vizuri kwa ubora, awashinde wanadamu, ili anapokwenda kwenye mbio za farasi aweze kushinda pia, katika jina la Yesu Kristo. Wema wa Bwana uwe pamoja na wewe. Bwana akubariki sana. Amen. Basi nikukaribishe kama upo Arusha, basi karibu tutembelee siku moja kanisani kwetu Arusha, Tanzania, pale kwenye eneo linaitwa kwa Mrombo. Tupo pale jirani na benki ya CRDB, opposite na benki hiyo, mkabala na benki hiyo, jirani kando tu ya mnada wa mbuzi. Tuko pale na tunamwabudu Bwana pale. Kanisa letu linaitwa Hope Restoration Ministries, na tuko pale siku za Jumapili, tunaanza ibada za 3 mpaka saa 7 mchana, na Mungu anafanya mambo makubwa sana kwenye maisha ya watu. Ukitembelea Arusha au kama unaishi Arusha, fanya bidii ufike pale, maisha yako yatakwenda kwenye viwango vingine. Bwana akubariki sana, uzidi kung'aa. Amen.